Kesi hiyo imeitwa hii leo kwa ajili ya washtakiwa kusomea maelezo ya awali ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Ramadhani Lugemalila. Wakili wa serikali Dais Makakala ameambia mahakama kuwa shauri hilo limekuja kwa ajili ya washtakiwa kusomewa hoja za awali, lakini bado hazijakamilika, hivyo wanaomba kesi hiyo iahirishwe hadi tarehe nyingine. Hata hivyo, upande wa utetezi uliomba mahakama itoe amri kwa upande wa jamhuri ya kwamba wapatiwe hati ya mashtaka na maelezo ya awali, ambapo hakimu Rugemalila alikubaliana na ombi hilo, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 9, 2025, huku akisema dhamana zinaendelea kama kawaida kwa washtakiwa wenye vigezo. Washtakiwa hao sita ni Bato Bahati Tweve, Nelson Elmusa, Anita Alfredi Temba, Isaac Mwaifuani, Fredi Kijuma Msatu na Benki Dani Makalebela. Inadaiwa mnamo Novemba 11 mwaka huu eneo la Kilovya Madukani, Ling'wale, Dar es Salaam, washtakiwa hao wote walijaribu kumteka mfanyabiashara Deogratius Tarimo. Picha mjongea za tukio hilo zilizosambaa katika mitandao ya kijamii zilimuonyesha mfanyabiashara huyo akiwa analazimishwa kuingia ndani ya gari aina ya Toyota Raum na vijana wawili,